Gavana wa bunge wakimtaja kama mkombozi. Basi hujambo na karibu. Jina langu ni Nyota Isiyozimika na anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lea Mwangaza. Karibu. Hayawi hayawi huwa hatimaye siku iliyosubiriwa kwa hamu na gamu kufika. Hii ni baada ya Seneti Oburu Odinga kuongoza mkutano wa ODM kuweka mkutano katika maeneo haya ya Garashi. Hii ni baada ya diwani wa Garashi Ward Mheshimiwa Fondo kuwakaribisha viongozi hao. Hata hivyo, kinara huyo akishirikiana na viongozi wa cha ODM ili kujaza pengo badala ya Raila Odinga ili kusimamia gurudumo. Oburu Odinga akiongoza mkutano huo, magavana, wabunge na viongozi wengine kumpigia kampeni Harrison Garama Kombe. Tukiendelea mbele ni kwamba wahenga na wahenguzi hawakukosa kusema kwamba mwenye macho haambiwi tazama. Magavana mbalimbali akiwemo gavana wa Kilifi Gideon Maitha Mung'aro na Gladys Wanga wa Homa Bay, gavana wa Mombasa Abdul Sarif Nasir, nao wakiwa katika kampeni hizo ili kumpigia sukuni. Tukiendelea mbele pamoja na viongozi wengine ukimaendeleo kisiasa, Harrison Kombe tena yeye watosha. Tukimalizia ni kwamba wahenga na wahenguzi hawakukosa kusema kwamba ukija mjini njoo na akili tu, lakini tabia utazipata hapa. Gavana wa bunge wa kama vile mbunge wa Malindi Amina Mnyazi na anayewania kiti cha ubunge Harrison Garama Kombe na wabunge mbalimbali wakimtaja Harrison Garama Kombe kama mkombozi, lakini yakimwagika hayazoleki. Viongozi hao wakishukuru na wakishirikiana na Seneti Oburu Odinga kama kinara wa chama hicho. Basi mimi nimelikunja dambi kwako Mheshimiwa Fondo.
Na hizo ndio habari za hivi sasa, nyingine na zingine nyingi mtazipata baadaye.
Nendeni mwende mkasalimie.
Na huyu sign language interpreter naona nitampeleka shule mwenyewe kabisa, ameipenda kazi hiyo. Asante. Basi endelea Mheshimiwa Fondo Kabwere.
Tuwapigie makofi hao vijana. Garashi oye! Basi kwa ruhusa yako Mheshimiwa Gavana, nitampisha ndugu yangu Mheshimiwa Rafiki. Tumeambiwa kwamba huu mkutano uko mfupi sana kwa sababu tunaelekea kule sehemu ya Marafa. Kwa hivyo uje hapa ujitambulishe, utuambie moja tu. Lakini zaidi hoja ambayo tuko nayo hapa ni ya kampeni za Mheshimiwa Harrison Garama Kombe. Tafadhali kwa ufupi.
Keresi harani richirare ya keresi. Atwa Garashi mzasindaze. Kwenu kwenu. Salamu. Sakana lo laumate haha baba madzire anji ani mama nao ni anji njeza kumutala na dema kutoka. Lakini mala ni manyeka hizache na alu mazo kuzanjiro ni hiyo. Hurani ho. Ache he. Ache hoya. Alala lumeswanje. Alume huo. Haya anjini hiyo. Anjini hiyo. Haya ngoja nini uyire. Senzi kuonera mutu. Gavana azamba anjini alume ha. Ache he. Ache hoya. Jerejere ache. Fiza goma mbokpache. Bado hiko. Alume huo. Hana nani ujeri. Zambache he mukambache he ni fisho. Mudzau kanwe. Kambalume he makamba he ni fisho. Madzau kakamaukire. Madzangba maukaria.
Mashindwa kama shindirwe. Jere jere ache. Na hiwa rafiki ndo mazina gangu. Zangwani kale mfuti kabisa wa maneno. Ala mujena kihokerwa mudata matsoga na hane. Are hosi mazire kwanini marefani atu wangine. Juzifaka la hana gavana ha. Hukinena kuvaa. Rero vilongozi osiacha makitaifa madzire. Ajenda ni mwenga tu ya kurasa Magarini. Hedo ana ajenda nyingine hano. Jusina mwambira tu Magarini. Ni mwamuenye. Sisi huzireho kibao sisi. Ni kwambe mita magana mairi ndo kwenye skuli. Bonda kwenda ukashome ukabwire ni uwe mino kibao ni ha. Unda kwenda ukashome ufeli ni uwe kibao kihendaje. Wakati kala mnapiga kura, maamuzi ga ulongozi msigahende na madhe madhe. Baha kukala na kilongo mkonga sedima kama renda na nyumba miaka 10. Kuliko kilongozi asefaha ndani za miaka 5. Wanafimanya jo. Na hama Magarini hana Kiswahili kicho mala mukilole tutoto. Na gaga na ganena mana sinena nare mazokuza na nani mzokuza ha. Sisi kura za tarehe 27 zindamu wani mukala karisa muzowere mashaka hedu mukale yako oli. Zasikizana jo. Ulongozi wa ubunge atwa Magarini kalina tofauti na uchungaji. Kulongoza atu vinahenza mutu ario moyo wako nago mashakaga watu. Ndo akikira ndamba watu wangu mimi tseze makalesho marisho. Unadima kusomera uchungaji kama retoka henda degree. Ala kale mulungu kakwihiro kahubiri. Ukaenda pewa ndoo fungishe harusi ukalasha kifungu cha mazishi. Mana fimanya ndo kama fimanya. Kwa vijo ulongozi wa kisiasa unahenza mutwari ya tayari. Mfano mmoja haha Kenya, kulikuwa na kiongozi katika nchi ya Kenya ambaye alikuwa tayari afanyike lolote, lakini wananchi wa Kenya wapate haki yao. Na huo ndio uongozi tunaotafuta katika nchi ya Kenya. Na haha Magarini hana kizungumkuti ha. Hana atoa Magarini mana malau bunge, si kwa sababu ya mambo atoa Magarini. Mana malau bunge, mana mabosi yao, mana malengo gao. Kuzasikizana. Kudi makala pa mutedza kuna lusinga, pa mutedza kuna musiba, kumbosere ng'ombe ya lukolo, maliku zalasha, kisha wendo kagashe wari, vinadimikika. Mashona hisho. Na malani musenini, mulu maki nyumba no jenwa kiroko. Ukitsagulwa mubunge, ni uhale kiriro cha anaitsuka kila cha serikalini, atumapate miradi. Lakini kaidi mikika yo serikali kunena nayo. Oya county kamurungana, oya kitaifa kamurungana, kisha una mala ubunge goma lalamisho ndagairikai. Takala na manya kufoya sana. Bekundamba katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, vitafika kwa mluguni. Ndio kwa sababu tunahitaji mbunge ambaye atafanya kazi na wenzake, atafanya kazi na serikali ili wananchi wa Magarini wapate maendeleo. Tumeelewana hapo? Ndio sababu huzireha. Na zusinana yana kuro Magarini. Hana mukilongozi haha Magarini. Aria malengo gakwa paka mugalole etu ninwi. Kaidi mikika mutu wa Magarini kana mutsikishereche, kana misomoye, kana mutsedzawe, kana babaye muhoho, kana tsangazimiye, kana lukolololosi. Lakini aradare warina munyu kwaike mubunge amala yeye. Kwa malengo geno ni yuno. Fikira funa mubunge wa malaya kikira anda henda kazi ya ninwi, hapo henda kazi ya iye. Ni mndakala mzapata kitu nwi. Kamwa jazi hano. Kamuna hoho, mana fibarua, mana mala kama mala. Ewa kuzana sho mubunge. Kala kwa selen kafika mndapata kitu nwi. Ukatinye dera na shanua kwa una lukshona lupachu, bewende saluni undasonganu. Na malani musenini walupachu ni kwenda saluni. So mkiona wa viongozi wote wamekuja hapa ni kwa sababu wana malengo mazuri na watu wa Magarini. Enda ni mukahende maamuzi kikarakara watu wa Magarini ili mpate mubunge ande musaidiani inwi. Yule Madzayo nikimalizia, yule mheshimiwa Madzayo mnamuona pale. Huyo ndiye kilongozi wachache kahiza bunge la Senate. Owe ni baya ni mwana tsini wa kilongozi wanji kahiza bunge la serikali. Supika wa Kilifi ni Kingi. Ao sini mana malahari kombe ale mbunge wa Magarini. Hawa wabunge wa kitaifa wote wanataka Harry Kombe.
Gavana anamala Harikombe, ye rais anamala Harikombe. Vino mukitsagula mut'u mungine arano angine usikani makuhenda kazi da mundapatani nwi. Nabuza mundapatani. Na wira na hauka rafiki ha. Kala wahombotele, wahombotele. Kaihirwe binganya wahombotele. Boka funge ndoa na kikombe kama kicho tuso humboka bali kakisha la kairi bekata keki kata. Nukala munaye nyamuno. Na Musa nukala munaye nyamuno. Alikwe Masihi. Nanga manamba Harikombe akale mbunge hana. Muzire anji sana ha. Uvoye vivi ta unene na lugha gonya kukitswa nendo kaminyo ndafika kwa Masihi we. Maut'u mairi. Kutsomwa ni mimba na kuifwa mikatana ni vit'u viri tofauti. Inadima kukutsoma yo mimba tokalo chendo mongoza bodoka kamare kwa vinafaha. Ala kala utsungula pumuzi kuwa dima ukashongola mwanangu vindakala vina maana zho. Mudzire anji sana ha. Ala paka mumbole mukapige kura ndo Kombe akale mubunge wa Magarini. Hudzakasikizana go? Hudzelewana ho? Nange manda kanisani hano. Kala ko kwenu kukitswa na bururuka mana ntambozo sikukaza mino zizo. Keresi hana kondo hefaho. Dzamba kala ko kwenu na bururuka keresi. Ala kala unamanya kufika vidza karibu mkono wa Bwana ungarara. Rino Bwana alikwe kavitosha e. Rino dzina ra Bwana siria zebule. Alikwe Masihi. Munapiga makofi ga pepo nanwi tamudzanikonya. Kofi ra Jesu ripigwa toto wa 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 ra kimulungu. Yuno Bwana alikwe kavitosha e. Rino dzina ra Bwana siria zebule hakikichi. Yuno Bwana alikwe kavitosha e. Rino dzina ra Bwana siria zebule. Rino dzina ra Bwana siria zebule. Rino dzina ra Bwana siria zebule. Jere jere ache bagaza Jesu. Na malani galuzwe Jesu he. Na malani galuzwe Jesu he. Haya kala kundani galuza Bwana we vina faida yani we kala Bwana Yesu asifiwe. Kajenga kanisa karidzala. Bashirika makalawani mung'aro nani Madzayo nani Harikombe ndapata sadaka mino.